Ni wakati mwingine tena mzuri wa Rhapsody ya Uhakika, na moja kwa moja tutasoma mstari wetu wa ufunguzi ambao unasema kwamba maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Tunaipata hiyo kutoka Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7, na kichwa chetu cha somo kinasema tumia kanuni za juu zaidi za ufalme. Kwa kuzaliwa mara ya pili, wewe si wa ulimwengu huu, wewe ni wa ufalme wa Mungu. Lazima uwe na ufahamu huu kila siku kwamba wewe ni wa kutoka juu. Katika Yohana 17 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16, Bwana Yesu akiwarejelea wanafunzi wake alisema, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Hivyo uko katika ulimwengu huu, lakini wewe si wa ulimwengu huu. Haleluya. Bwana Yesu alionyesha mfano mzuri wa hili pindi alipojirejelea mwenyewe kama mwana wa Adamu ambaye yuko mbinguni. Hata pindi alipokuwa hapa duniani kimwili, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Yohana 3 mstari wa 13. Aliishi kwa kanuni za kifalme, aliishi kwa kanuni za ufalme wa mbingu pindi alipokuwa akiishi hapa duniani katikati ya wanadamu, na alikuwa mshindi wa kila hali. Kama Wakristo, mimi na wewe tunapaswa kuongozwa katika maisha yetu haya ya duniani kwa kuongozwa na kanuni na maadili ya kiroho ya ufalme wa Mungu. Ufahamu huu wa ufalme unakupa nguvu ya kuishi kwa mtazamo wa mbinguni hapa duniani. Tena ukisoma mstari wetu wa ufunguzi katika muktadha, unafunua kwamba unapaswa kuishi kutokea ndani kwenda nje, kutokea rohoni mwako na mbingu ndani ya roho yako. Biblia inasema pia ameweka umilele ndani ya mioyo ya wanadamu. Tunaipata hiyo katika kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 11. Ishi kutokea mbinguni. Ufahamu huu utaathiri kila kitu kuhusu maisha yako, ikiwemo pamoja na afya yako. Hii ni muhimu kwa sababu mara nyingi kuna wale ambao wanashangaa kwa nini Wakristo fulani waaminifu na wanajitoa vilivyo wanapatwa na majanga mabaya. Wengine hata huugua na kufa. Naam, unapaswa kuelewa kwamba afya ni thawabu. Afya si thawabu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, bali nitarudia hapo, afya si thawabu ya kumtumikia Mungu. Biblia haiahidi hivyo. Badala yake, thawabu ya utumishi wako na wa uaminifu umehifadhiwa kwa ajili yako mbinguni. Tukiwa huko, thawabu za utumishi wetu zitatangazwa, nasi tutarudi kwenye dunia mpya ili kuzifurahia. Hata hivyo, hapa duniani ni wajibu wako kutimiza kanuni za kifalme, kulitumia neno la Mungu, kuishi maisha ya juu zaidi na kuweka mwili wako katika afya. Hivyo weka mtazamo wako kwenye neno, litamke, likiri daima. Kuwa mtendaji wa neno na kataa kusukumwa na kuongozwa na hisia za kimwili. Haleluya. Tutasoma hii sala, naomba unifuate. Inasema, Baba mpendwa, ninakushukuru kwa upendeleo wa kuishi kwa neno lako na kutumia kanuni za kifalme. Ninatangaza kwamba ninaenenda kwa imani na si kwa kuona.
Ninadumisha ufahamu wa ufalme wako kila siku, nikiishi kwa mtazamo wa mbinguni hapa duniani. Ninakataa kusumbuliwa na changamoto za ulimwengu huu, bali ninamlandanisha utu wako wote, roho, nafsi na mwili, na mapenzi na makusudi yako. Asante kwa ushindi nilio nao katika Kristo Yesu. Haleluya! Kumbuka wewe si wa dunia hii. Wewe unaishi hapa lakini si wa hapa. Haleluya! Wiki yote hii tafakari haya maneno, kiri neno, tenda neno. Haleluya! Na tutaonana tena wiki ijayo na Rhapsody ya Uhakika. Asante.